GSM asije akajichanganya akadanganywa na Ally Kamwe akashikwa masikio akaenda kulioda lile Irizar, anafilisika.
Mambo vipi? Karibu tuzungumze michezo. Mimi naitwa Mtani Jukta, ni fancy reporter unanipata hivyo. Hii ni Beca Onlinetv. Unaipata hivyo pia katika mitandao ya kijamii. Nguvu kubwa kabisa tunapewa na kuani na Mwalimu Musa Richard Mwacha ambaye yeye anakuambia Kimara Temboni, madhabahu ya Yesu Kristo, kuna ibada kwenye siku tatu, siku ya Jumanne, Ijumaa pamoja na siku ya Jumapili. Karibu uweze kujichotea baraka zako, lakini pia uweze kufunguliwa katika maisha yako. Bana, niko na Mandala, shabiki lialia kabisa wa klabu ya Simba Sports Club. Maneno yalikuwa mengi kuhusiana na Irizar, lakini final Irizar imetua na nataka kusikia Mandala anazungumza vipi, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa ni kama amini amini. Kwanza si ulikuwa uamini amini?
Ah, wewe mimi siamini tajiri Jeruti. Yaani sisi ujue kwa nini sisi mashabiki wa Simba kuna desturi tumetengenezewa. Sisi asilimia kubwa matajiri wetu wakituahidi kitu kinakuwa kinafanikiwa. Yaani hata kama kitachelewa hakichochukua muda mrefu. Hata kipindi Mohamed Dewji alivyohitaji uwanja mazoezi ndani ya, yani tuwe na uwanja mazoezi ule Mo Simba Arena, ulichukua muda mfupi tu tayari shughuli zikaanza za kutengeneza uwanja mazoezi. Ndio unauona ule pale tunao leo hii uwanja mazoezi pale Bunju tunao. Ahadi ambazo zinatimia kwa wakati. Ukimwangalia Jeruti katika ahadi tatu ambazo akazitoa, Jeruti je katoa ahadi tatu, katoa ahadi ya kumleta mchezaji ambaye sisi tuna ambaye mchezaji, si ndio? Kuleta basi na kuchangia kutengeneza uwanja wa Simba. Katika ahadi zake tatu, ahadi mbili zishatimia tayari mpaka sasa hivi. Na ukiangalia muda aliotumia toka kutoa ahadi au toka ingie mkataba na Simba mpaka sasa hivi tunapozungumza na wewe ni muda hata mwaka hujaisha ahadi imetimia. Ni kupongeza viongozi, kupongeza sisi Simba kuwa na wale viongozi au matajiri ambao ahadi zao zinatimia. Tumemwona Luemba moja ahadi yake, tunaona basi Irizar limeingia jana moja ahadi yake. Hivi vitu tunavyoviona makelele mitandaoni sijui nini, ndio mazingira ya maisha yetu ya mpira wetu Tanzania, kwa sababu watu ambao walisema kwamba basi halitokuja. Kwa hiyo cha kusema hawana, kwa sababu basi lishakuja. Kilichobaki ni kukosoa, kufanya ukosoaji. Umeona bwana, naona likosoa Irizar. Kuna wengine tunaona kabisa elimu zao kwenye masuala ya magari ndio hakuna kabisa. Wanacheka eti oh, bodi Irizar mashine Scania. Wanashindwa kuelewa unaposikia Irizar ni kampuni ya Scania. Ni kujizalilisha. Sasa unapokuja kuzungumza zaidi unakuja kujizalilisha. Unapoongelea Irizar unaongelea Scania G7, mdogo wangu. Unapoongelea Irizar unaongelea Scania G7, ndege ya chini. Na ndio basi lenye thamani duniani mpaka sasa hivi. Hakuna basi lingine lenye thamani dunia nzima zaidi ya Irizar. Na ndio maana ukifuatilia timu nyingi duniani zenye thamani kubwa, ukienda Man City, ukienda Barcelona, sijui uende Madrid, sijui uende Liverpool, ukienda Arsenal, basi wanaotumia ni Irizar. Umeelewa vizuri? Afrika timu tatu tu zinatumia Irizar. Timu hizo
Ipi na ipi?
Afrika mpaka nazungumza na wewe hapa, timu hizo tatu.
Ipi na ipi?
National, Azam na Simba.
Na maana kabla ya Simba hawajachukua Irizar zilikuwa timu mbili.
Zilikuwa timu mbili. Mimi sitaka unafiki, sina chenga chenga. Kabla ya Simba kuchukua Irizar zilikuwa timu. Azam hawezi kushindana nao. Azam kwa sababu hapo Mungu tu hajawajali yani kwenye masuala ya kuchukua vikombe. Lakini kwenye masuala ya maendeleo ya klabu Hatuwezi kushindana nao.
Pesa.
Tusiweke bato nao. Wao ndio wa kwanza kuleta Irizar, wana uwanja wa mechi, wana kila kitu academic, hatu waache. Bato letu sisi na Yanga sasa. Twende. Timu tatu Afrika nzima zenye kumiliki Irizar. Timu hizo tatu. Na thamani ya Irizar, yani Yanga wasijichanganye, mimi narudia hapa. Wasije wakajiroga. Wasije kujichanganya kuhitaji kulileta Irizar, watamfilisi GSM. Yaani Yanga wasije kusubutu, wasije kujichanganya, wasije kujiroga kwenda kuliagiza Irizar. GSM watamfilisi. Nakwambia atabakia na magodoro tu. Wasijichanganye.
Kwani thamani yake shilingi ngapi?
Wabaki tu na tata lao, wabaki tu na hilo tata basi, waendelee na maisha mengine. Mimi kwa ushauri tu na washauri. Sana alisema lile sijui bovu sijui nini. Walinanga wanavyoweza, lakini ushauri ni wa ukweli, reality. Wasije kujichanganya, wamdanganye GSM wakaigize Irizar. Watakuja kufilisika, watauza jengo lile, GSM atafilisika, na asikubali GSM, asije kukubali. Akijaribu kukubali kuingia katika huo mtego basi wameumbuka. Waiache Simba na Irizar yetu, si tutambe. Na hii ni pongezi kwenda kwa viongozi wetu wa Simba Sports Club au kwenda kwa mwekezaji wetu Mohamed Dewji Mo. Ni pongezi kubwa, tunampongeza Mohamed Dewji kwa kuruhusu, tunaweza tukasema kwa kutoa nafasi. Unajua kuna kitu lazima tukielewe, iangalie Yanga vizuri kwa umakini. Ukiangalia Yanga kipindi anatangaza zabuni ya kutengeneza jezi, jina la GSM lazima utaliona. Kipindi wanatengeneza, wanatafuta mkandarasi wa kutengeneza uwanja, GSM unamuona. Kipindi Yanga ni chochote kitachotokea Yanga kutengenezwa, lazima GSM awepo. Kwa akili yako ya kawaida, GSM akiwepo anaweza, kuna resistance inaweza katokea ikampinga GSM. Inakuwepo hakuna, lazima GSM ashinde tenda. Tafsiri yake ni nini? Yani GSM, yani wanachokifanya GSM wanawekea vifua matajiri wengine wasiwekeze ndani ya Yanga. Rudi kwetu sisi Simba. Na ndo faida unaona paka Mailiza anakuja. Mwangalie Mo. Mo kipindi Simba anatangaza tenda kutengeneza jezi, haukuona Mo kutia nia. Wewe unafikiria Mo angetia nia asingeshinda?
Angeshinda.
Kwa nini hajatia nia? Kapisha maendeleo. Yaani kapisha matajiri wengine waje kuweka nini? Waeke nguvu. Leo hii Mo angeweka nia kutengeneza jezi, tusingemwona si Jeruti. Kuna mara Simba angempigia kula Jeruti. Mo angeweka nia kutengeneza jezi, jinsi tunavyomkubali Mo na Simba, angeweka nia kutengeneza jezi kama anavyofanya GSM pale Yanga, Jeruti ungemuona. Kwa nini? Mo yani Mo ana ule moyo kwamba ili Simba iendelee lazima tuwe matajiri wengi ndani ya Simba, lazima tupishe watu. Na ndio maana ilipokuja mzabuni wa kutengeneza jezi, Mo akajiweka pembeni akagombea Jeruti sina nani, Jeruti kazina kashinda uzabuni. Leo tunaona Irizar limekuja lile pale. Leo hii Simba ukiambia utaje matajiri wa Simba, utataja Mohamed Dewji mwekezaji wa Simba. Utataja Jeruti mtengeneza mweka zabuni mtengeneza jezi wa Simba. Timu ina nguvu. Na ndio maana wamebaki na chuki sasa hivi. Yaani kilichobaki sasa hivi Yanga hawaongelei timu yao. Yanga yani alafu kinachonisikitisha mimi, idara ya habari nzima wamelichachamaria Irizar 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 Irizar. Yaani ni aibu, aibu, wanajizalilisha, yani Ally Kamwe anajizalilisha, jopo zima idara ya habari Yanga inajizalilisha, imejivua nguo, yani wanaonekana ni idara ambaye tunasema haina good governance, idara ambayo ina mapungufu makubwa. Mnaacha kubrand. Ujue tunapoongelea idara ya habari, kazi kubwa ni kubrand team na kuitengenezea statement team, kutengeneza dashboard gauge, zile engagement team ndio idara ya habari. Lakini idara ya habari ya Yanga wanakaza kuibrand basi la Simba. Yaani kukicha wakiamka wana basi la Simba, wakilala wana basi la Simba. Wanatengeneza nguvu kubwa kubrand basi la Simba. Leo hii basi la Simba limekuwa maarufu kuliko kitu chochote hapa nchini kwetu Tanzania. Tafsiri yake ni nini? Wameitengenezea Simba brand kubwa kuliko wao, na ndio maana hata ukiangalia followers wa timu yao na followers wa timu yetu sisi, Simba ina followers wengi. Kwa nini? Yanga ndo anaipush page ya Simba.
Bana, wanasema kipaumbele chenu kiko kwenye Irizar, wao kipaumbele chao kipo katika uwanja.
Twende, ndio maana nilivyoanza nilikwambia kwamba wao waliahidiwa uwanja miaka 4 nyuma, acha hii juzi. Hata wewe wanahabari hujaanza. Wewe si upo chuo huko?
Niko chuo
bado, si hata si upo form 2, si form 3.
Niko chuo.
Miaka 4 nyuma. Wewe miaka 4 ulikuwa wapi?
Niko chuo.
Chuo. Haya tufanye huko chuo. Miaka 4 nyuma upo chuo.
Degree ya pili.
Waandishi wa habari pale. Yaani hakuna watu wanasumbua waandishi wa habari kama Yanga kuhusu ule uwanja wao. Sisi Jeruti aliita waandishi wa habari kwa chuo, akaahidi tu nitaleta basi Irizar. Hakuita tena waandishi mpaka basi mnaliona. Ila uwanja wa Yanga waandishi wamesumbuliwa zaidi ya mara 7.
Kwenda kuzindua ujenzi wa uwanja pale Jangwani. Waandishi wameitwa mara 7, wameitwa pale Jangwani. Wasafi, watu wameenda Wasafi pale mara kibao kwenda kuneni kutoa ahadi ndani uongozi wangu kabla hujaisha tayari uwanja tayari. Paka leo anainuka Priska anaenda kuchukua video pale. Anaonyesha kuna malisho tu. Kuna malisho hapa ya ng'ombe na mama ntilie na parking. Kuna malisho na parking. Sisi tunaitwa Irizar. Yaani mimi nina baskeli. Yaani mimi wewe una baskeli, unanicheka mimi ambao namiliki Prado. Unaniambia eti Prado used, wewe una baskeli. Baskeli ya kubebea nazi Tanga ile baskeli za nazi Tanga. Eti oh mimi nina, yaani mimi nina Prado unanicheka na baskeli. Yaani nasikitikia. Mimi nakwambia kweli nasikitikia Yanga. Ila mimi binafsi pongezi zote nampelekea Jeruti. Umetuheshimisha wana Simba. Lile basi la Irizar, ngoja nikueleweshe kitu kimoja, kitu sio kiju, sifa la basi lile.
Ndio.
Ngoja nikupe sifa zake. Kwanza lile basi linaitwa Irizar. Lile bodi unaoliona. Mashine ni Scania G7. Unaposikia Scania G7 ina piston 12, valve 24, ina turbo intercooler. Umeelewa vizuri? Ndio lile basi. Lina CC. Lile basi lina CC ngapi? Lina CC 195,000. Umeelewa vizuri? Lile basi capacity, yani uwezo. Lile basi ni luxury. Umeona vile viti vyake ndani ukikaa hivi, vile ni luxury, kuna sofa kama sofa hivi. Yaani ukikaa hivi una enjoy. Kuna sehemu ukibonyeza, mfano kama unataka kula ugali unaandika hivi ugali, unakuja hivi, kuna kidude kinakuja, unakuja ugali. Yaani Mle mle kwenye basi unaandika hivi ugali.
Ugali kutoka wapi? Ngoja kwanza, ugali kutoka wapi?
Kwenye city si ndio unasafiri na ile Sasa sifa sasa za Irizar, nataka tubishane.
Nani kapika ugali?
Unaandika pale ugali dagaa, unakuja krrr. Sifa zake. Lile basi ukipanda lile basi kwanza usikii mlio wote nje huko. Hausikii chochote. Yaani ukikaa kwenye lile basi kama vile umepanda ndege jinsi lilivyo lile basi. Chingine mfano imetokea lile gari lina sensor, yaani lina sensor lile. Mfano kuna mbele ya ajali labda gari imeovertake. Imekuja gari uso kwa uso ajali. Hata kama dereva hajakata kona lenyewe linapisha hivi, yaani linapishana lenyewe. Haiwezi kupata ajali.
Lile Mandala wewe.
Ndio Irizar sifa yake, na ndio maana inauza thamani kubwa. Ndio maana ulioni. Wewe haya lile basi la Yanga lile tata lile limeandikwa Hunter zile tata. Mbezi Kivukoni, wewe hujapanda basi kama la Yanga hujawahi kupanda. Ah, wewe ongea ukweli, basi la Yanga hujawahi kupanda. Si hapo madadala kibao yapo kama yale.
La Yanga sijapanda ila usinitake maneno.
So lile tata yamejaa kibao Mbagala, Makumbusho, yamejaa Kimara, tunayapanda kila siku. Lile Irizar hata kugusa hujawahi kuligusa. Sijui kama ushawahi kuliona hivi usoni. Ushawahi kuliona lile?
Likizinduliwa nitaligusa.
Ah, ushawahi kuliona hivi usoni?
Macho kwa macho.
Hivi alikuliona.
Sijabahatika.
Hujawahi kubahatika. Yaani wewe ukiligusa hivi lile Irizar pap, ukitoa mkono na 20,000.
Wewe umeligusa?
Yaani ukigusa hivi ukitoa mkono 20 shillings.
Wewe mwenyewe asubiri uliguse likizinduliwa.
Mimi binafsi kwa lile basi hata kitoka tumekosa ubingwa hatuna cha kuwadai Simba. Yaani hata itokee bahati mbaya tumekosa ubingwa wa ligi kuu, kwa thamani ya Irizar hatuna cha kuwadai Simba Sports Club.
Sio ndo mnajifariji?
Hakuna. Kwa thamani, wale kutaka kuamini ile basi lina nguvu, angalia mashambulizi Yanga wanayofanya. Yaani ukitaka kuamini kitu kina nguvu kwa hizi Simba na Yanga, angalia upande wa pili mashambulizi yake. Waangalie mashambulizi Yanga wanayofanya. Muda wote kukicha Irizar zimefanya nini? Oh, sijui lipo gereji. Oh, sijui nani. Sisi tunachora tunaangalia tu hivi. Mnalo. Tunauliza sawa, lipo gereji la kwenu liko wapi? Banda la kuku lenu. Watu mnamiliki banda la kuku, mnataka mshindane na sisi. Mnamiliki hicha, mnataka mshindane na sisi. Sisi tuna Irizar. Lile basi la thamani kubwa sana kutoka hapa Tanzania, na TFF na bodi ya ligi tunaomba tuwekee tafrija ya kwa kuipongeza Simba kwa kuiheshimisha ligi ya Tanzania, kwa sababu kama timu ya mpira inakuja kuleta basi ambao wanatumia Madrid, basi wanatumia Liverpool, basi wanatumia Arsenal, kumeelewa vizuri, kulileta kwenye ligi yetu ya Tanzania, inatakiwa bodi ya ligi, Rais Karia, Wizara ya Michezo, nani Mheshimiwa Makonda, iitwe Simba na lile basi lake siku ya uzinduzi wa basi, wizara yote iwepo kwa kuipongeza Simba kwa kuheshimisha ligi. Na sisi sio mara ya kwanza sisi kuheshimisha ligi ya Tanzania. Sisi Simba katika timu ambayo imeleta chachu mpaka ligi kuwa kubwa Tanzania, Simba imehusika 99%.
Umeelewa vizuri? Katika sisi ligi yetu kufanya kuonekana duniani, Simba imehusika na kukuheshimisha ligi na kupandisha thamani ya wachezaji na timu ambayo imeanza kuleta wachezaji wa kigeni na kuwapa mishahara mikubwa, Simba Sports Club. Kwa hiyo leo hii tunaendelea tulipoishia kwamba tumeleta tena basi lenye thamani kubwa ambalo ile basi Yanga atakuja kumiliki miaka 45 ijayo, ndio Yanga wanaweza kalimiliki lile basi. Sisi tayari tunalo. Yanga mpaka aje kufikia hatua kumiliki lile basi miaka 45 ijayo. GSM kaondoka hapo, sikaja nani kaondoka, ndio anaweza kaja kumiliki lile basi. Sisi ambao sasa hivi tunalo tunatamba. Sasa hivi Morris Ibrahim anapanda Irizar, Luemba anapanda Irizar, Okelo anapanda Tata. La Maenge. Yaani wewe angalau tofauti. Morris Ibrahim anapanda Irizar. Umeelewa vizuri? Okelo anapanda Irizar. Nani
Kelo tena.
Luemba. Okelo hawezi kupanda Irizar. Hawezi. Yaani Okelo sio kupanda hata kugusa hivi hawezi kuligusa. Okelo anapanda Tata la nini la Maenge, da Maenge. Ndio basi alipanda yeye.
Bana, hapa nataka uniambie ukweli. Kuna Irizar hii ya Simba, kuna Irizar ya Azam. Ya Simba ni Scania, ya Azam ni Benz. Ipi kali?
Ngoja kitu sio kijua labda.
Au ipi na thamani kubwa?
Kuna kitu kwanza, Irizar ya Azam ni fupi.
Hapo ongea ukweli.
Fupi. Irizar ya Azam inapakia watu 60, fupi. Ndogo. Umeelewa vizuri? Irizar ya Azam inauzwa bilioni 1.5, ya Simba inauzwa bilioni 3.9. B 3.9.
Tumuulize ChatGPT.
Wewe ile kwanza nikwambie listen to me.
Tumuulize ChatGPT.
Ili uelewe thamani ya magari, ili uelewe thamani ya magari. Wewe ukitaka ili uelewe thamani ya magari. Mimi unajua mimi mtu wa magari. Gari zenye thamani Scania kama hujui, sio Benz. Yaani Scania ndio mwenye thamani kubwa na ndio maana mabasi mengi yanayokuja duniani. Sasa yani duniani Scania ndio mabasi yake yana thamani. Umeona ushekutana na basi Benz, uache hizi Irizar hizi. Wewe ushekutana na basi la kawaida Benz, ushekutana nao tofauti na hizi Irizar. Scania zile G7 zinauzwa milioni 750 Katalama ambao analo. G7 ambayo sio Irizar. Benz za kawaida zinauzwa milioni 250. Umeelewa vizuri? Hizi Irizar ni bodi. Ila zina mashine tofauti. Kuna Irizar ambazo zina mashine ya Benz. Alafu kuna Irizar ambazo zina mashine ya Scania G7, G8 ndo kama ile Simba. Hili la Simba G8 Scania, unapoongelea Scania unaongelea utawala mkubwa wa magari dunia nzima. Hakuna kampuni ya kushinda Scania. G8 ile mdogo wangu.
Wewe unamalizaje kwamba la Simba ni bora kuliko la Azam?
Sio la Simba bora, la Azam mdogo fupi linapakia abiria 60. Hii la Simba linapakia abiria 220. Yaani hadi waandishi tukaamua tunapakia mle tunaenda. Ya Simba tukaamua tutafija. Tunaweka hapa katikati mapanzia, tunashusha mapanzia. Hapa mwisho wachezaji, katikati mashabiki, nyuma waandishi.
Kwa nini waandishi nyuma?
Tunabeba tunaenda kuenjoy. Kwani si mara nyingi
Kwa nini waandishi wasikae mbele au katikati?
Sisi tunaamua basi, sina wachezaji. Tunaamua tumwende na nyinyi muenjoy, muoshe, mchukue chukue video mko kwenye Irizar. Mchukue chukua video mnaenda. Thamani ya lile tairi la Irizar, tairi lake ndio sana gari la Ally Kamwe yanayotembelea. Thamani ya tairi. Ile tairi ambayo mnasema kipara. Ukiuza ile tairi unanunua gari ya Ally Kamwe ile ya kutembelea ile. Unanunua.
Una uhakika maana?
Nakwambia ile taa yake mbele umeona ile taa mbele. Ile taa mbele unanunua jengo la Yanga, kiwanja cha mpira cha taifa hiki cha mpira hiki. Kiwanja cha mpira cha KMC, cha mpira cha Azam unaunganisha ile taa ile ya mbele ile peke yake. JKT unaunganisha thamani yake taa. Sasa ndio Yanga wajichanganya kanunue basi kama ile. Wanafilisika. Mimi nakwambia Yanga wakisubutu kwenda kununua Irizar, Yanga wanafilisika, wasijaribu. Yaani mimi nakwambia GSM asija kujitela akanunua Irizar, anafilisika.
Mnatamba sana, siku ikitokea linazima njiani.
Mimi onyo, mimi siongei sana. Mimi mara nyingi napaga onyo Yanga. Hili ni onyo. GSM asija akajichanganya, akadanganywa na Ally Kamwe, akashikwa masikio, akaenda kulioda lile Irizar, anafilisika, hawezi kubaki na chochote. Mimi nakwambia, aache waendelee kupanda tata, waendelee tu kupanda tata hilo hilo, waumie migongo kama vile wanaenda nini huko Kibaigwa. Yaani wapande tata wao kama wanaenda Kibaigwa huko, wakishuka migongo yote inauma. Mimi nakwambia ili uamini, ngoja nikupe evidence moja ili uelewe. Umeona lile tata wanaotumia Yanga, lile tata lile icha lao lile. Sisi jana medali changanywa hiki kitu. Alafu jaba mkumuelewa.
Tulipewa yale mabasi ya kwanza na kampuni na wale nani wale Blaze wala Kilimanjaro kipindi hiko wanatudhamini Simba na Yanga. Walitoa Yuto Mwizo, Yanga moja Simba moja. Sisi la kwanza la Simba sasa hivi ulione la Yanga bado lipo hadi leo, wanapandaliwa wanapanda wanawake. Ambalo limepigwa rangi ya nyumba sasa hivi ni rangi ya nyumba lile. Wanapanda wanawake. Tukayaacha. Tukaja kununua wote. Yanga alinunua Tata na sisi tukanunua Tata. Ambapo huku juu limeandikwa Anta, pembeni limeandikwa Anta, yani matata yale. Yanatoka India yale. Patata maicha yale. Huku juu huku kwenye mlango wa dereva limeandikwa Anta. Yanga amenunua na sisi tumenunua. Sisi tumetumia siku hiyo. Hiyo ilikuwa dabi ya Simba na Yanga, ile Mayele anatufunga goli mbili hadi Mayele anafanya hivi. Ilikuwa dabi siku hiyo, na sababu ya kufungwa ile mechi kwa ajili ya kupanda lile basi. Wachezaji wametoka Mbweni mpaka kufika uwanja wa Taifa wamechoka, migongo yote ikawa inauma lile basi. Kwa sababu ile siti hazirudi hivi, unakaa kama mshumaa, unakaa hivi kama mshumaa hivi. Walipofika uwanjani wachezaji migongo imewauma. Ndio kisa si cha kufungwa na Yanga. Pale pale basi ile tumelitupa tukaliacha. Ndio tukaja kuna ile basi unaliona sasa hivi lile si Zoomton lile unaliona lile. Ndio tunalo lile lingine jipya. Yanga mpaka leo bado wanalotata. Sisi tumeleta Irizar ili hapa, umeliona ile Irizar. Wajichanganye wanunue. Mimi nakwambia, ukitaka kuona Yanga wanakuwa masikini, ukitaka kuona Yanga wanashuka daraja msimu huu, GSM ajichanganya kanunue Irizar. Wanafilisika hadi jengo watauza.